Muhimu wasikilizaji na watazamaji wakaweza kujua jicho. Na kwa kuanzia, jicho ni moja ya milango mitano ya fahamu. Kama tunavyojua masikio, pua, ngozi. Sasa jicho ni moja ya milango mitano. Na watu wengi wakilitazama jicho wanaona kama ni kiungo kadogo kadogo kadogo, lakini jicho lina sehemu nyingi na kila sehemu ina umuhimu wake. Kwa kuanzia, kama tukiangalia kwenye mchoro wetu huu ambao unaonesha picha au mchoro wa jicho, tunaona kuna sehemu ya mbele kabisa ambayo kitaalamu inaitwa cornea au kwa lugha ya Kiswahili ni kioo cha mbele ya jicho. Na hiki kioo ndo kinamfanya mtu ukimtazama mwenzio unaona kuna ule weusi unaoona katikati ambao unaitwa mboni. Weusi unaoona katikati unaitwa mboni, lakini mboni unaweza ukaiona kwa sababu kioo cha mbele ni angavu, kinafanya kazi yake vizuri. Kuna wakati mwingine kioo kinapata ukungu, kikipata ukungu maana yake mtu anakuwa hawezi kuona ile mboni. Lakini nyuma ya hii mboni kuna lens au inaitwa ni lens kwa Kiingereza, Kiswahili wanaita lens, lakini wengine tunaita kioo cha ndani ya jicho, ambacho mara nyingine ndio kinapata watu wanaita mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho anasababishwa na ukungu ambao unakuwa umetokea kwa hii lens au kwa hii kioo cha ndani ya jicho. Huu ukungu ukiwepo hapa, mtu anakuwa hawezi kuona, na mara nyingi matibabu yake inabidi afanyiwe operation ile ambayo mtaani wanasema wameenda kunichuna jicho. Wanaposema kuchuna, mara nyingi wanamaanisha operation za kuondoa mtoto wa jicho ambaye anakuwa ni kwenye kioo. Na ukiingia nyuma sasa ya hii lens, kuna hii sehemu ya wazi. Hii sehemu huwa haiko wazi na ute ute fulani mzito ambao kitaalamu naitwa vitreous humor. Lakini ni ute mzito ambao unakuwa sehemu hii na ndio unaowezesha jicho lionekane la duara. Ukitoa huu ute, lile jicho linakuwa dogo, ni kama linabonyea. Sasa ukiingia kwa nyuma kabisa ya jicho kama mnavyoliona watazamaji, ni kwamba kuna sehemu kubwa tatu za huu ukuta wa jicho. Baada ya ute kuna sehemu kubwa tatu. Baada ya ute huu wa ndani ndio inafuata hiyo retina. Katikati ya retina kuna choroid, alafu nyuma yake kuna kitu kinaitwa sclera. Lakini kila sehemu hapa ina umuhimu wake, na huu hapa ni mshipa wa fahamu.
Huyo ni Dr. Cyprian Ntomoka, daktari bingwa wa magonjwa ya macho kutoka katika hospitali ya CCBRT iliyopo hapa jijini Dar es Salaam, katika kipindi cha Afya ya Jamii kupitia hapa ITV, Superbrand Afrika ya Mashariki. Na leo tutajikita zaidi katika kuangalia namna ya ugonjwa wa kisukari unavyoweza kuathiri jicho hadi kukupelekea katika upofu. Mimi ni Othman Suleiman, tafadhali ungana nami tokea mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho wake. Dokta, karibu sana.
Asante, asante sana.
Leo tunazungumza kuhusiana na ugonjwa wa kisukari, namna ambavyo unaweza ukaliathiri jicho hadi kupelekea upofu. Labda kwa ufupi tu, ugonjwa huu wa kisukari hapa Tanzania ukoje?
Mwaka 2015 taasisi inayohusika na magonjwa ya sukari ya dunia ilikadiria wagonjwa 800,000 karibia na 22,000 kwa Tanzania. Ukweli ni kwamba ilikuwa ni idadi ya wagonjwa ambao wanahudhuria kliniki, wana kumbukumbu zao zipo kwenye kliniki mbalimbali nchini. Lakini taasisi hiyo hiyo ilienda mbele kuonesha kwamba karibia 600,000 ya wagonjwa walikuwa hawajagundulika. Na hayo yalikuwa ni makadirio, lakini ukweli ni kwamba wapo wagonjwa wengi ambao wana tatizo la kisukari lakini hawajitambui. Wengine unakuta analazwa hospitali ndio inagundulika kwamba kumbe alikuwa na shida ya sukari, haikuwa haijagundulika. Kama unavyojua Watanzania mara nyingi hatuna tabia ya kucheki afya zetu, unakuta inakuwa na shida. Kwa hiyo matatizo ya kisukari yapo kwa Tanzania, na kumbukumbu hizo za shirika la afya linaloshughulikia na kisukari duniani linatuonesha tu kidogo ukubwa wa tatizo kwa nchi yetu.
Labda dokta, kabla hujaendelea hapo hapo kwenye ugonjwa wa kisukari, kwa ufupi tu ni vitu gani hasa ambavyo vinaweza vikamletea mgonjwa wa kisukari?
Kisukari kina sababu nyingi, lakini sababu ya kwanza kabisa kwa hasa kisukari cha aina ya pili ina chembe ya urithi. Ukiwa na wazazi au watu wa karibu wa damu ambao wana tatizo la kisukari, uwezekano wewe kupata sukari unakuwa umeongezeka kwa sehemu. Lakini sababu nyingine ni aina ya maisha ambayo kama tunavyoona watu hawafanyi kazi, hawafanyi mazoezi, anakula sana, unene uliopindukia. Ni mambo mengi yanakusanyika pamoja yanampelekea mtu sukari iwe nyingi kwenye damu. Kwa ugonjwa wa kisukari, sukari inakuwa nyingi kwenye damu.
Kwa kiwango ambacho inakuwa ni nje ya utaratibu ambao damu inaweza ikahimili au mwili unaweza ukahimili. Hapo tunasema wagonjwa wa kisukari. Lakini tukumbuke pia kuna wagonjwa wengine watoto wanapata kisukari. Kuna kisukari cha utotoni na kisukari cha utu uzima. Cha utotoni na chenyewe kina sababu zake. Urithi ni moja ya vitu ambavyo vimegundulika, lakini anazaliwa pengine ana shida ya kutengeneza vile vichocheo, vimeng'enyo, inaitwa insulin. Ana shida ya kutengeneza vimeng'enyo vya insulin tangu akiwa mdogo. Kwa hiyo insulin inashindwa kubalance, inashindwa kushughulikia na ile sukari inapokuwa kwenye damu.
Kama ambavyo umemsikia daktari akieleza kuhusiana na huu ugonjwa wa kisukari, ni wazi kuna kila sababu ya kutengeneza utamaduni wa kupima afya zetu mara kwa mara ili tuweze kufahamu hali ya sukari ikoje katika miili yetu. Dokta, turudi tena kwako. Hii sukari namna gani inaweza ikampelekea mgonjwa kupata upofu? Lakini kwa kwanza, hebu tuangalie jicho. Mbali na kutazama, ina kazi gani nyingine?
Jukumu la awali kabisa la jicho ni kutazama. Kama ilivyo milango mingine ya fahamu, macho kwa ajili ya masikio kwa ajili ya kusikia, pua kwa ajili ya kunusa, macho kwa ajili ya kutazama. Ndio jukumu la msingi kabisa la awali. Linakuunganisha wewe na ulimwengu wako. Ndio maana ukiwa hauna macho unakuwa kama ulimwengu huone, japokuwa kuna utaalamu umeweza kutusaidia hata watu ambao hawana macho wanaweza kaendelea kuishi kawaida, lakini kawaida kazi ya macho ni kukuunganisha wewe na ulimwengu wako.
Dokta, awali ulizungumza hizi sukari kuna aina ya kwanza na aina ya pili. Sasa katika aina hizi mbili, aina ipi ambayo inaweza kumletea mtu upofu?
Aina zote mbili imegundulika zinaweza zikampelekea mgonjwa akapata ulemavu wa macho katika hatua fulani ya ule ugonjwa. Lakini kwa ile ambayo pengine tutaizungumzia leo ya madhara ya kisukari kwa pazia la nyuma ya jicho au retina, mara nyingi mtoto chini ya miaka 10 tafiti zimeonyesha anakuwa bado hajaanza kupata madhara hayo, japokuwa baada ya hapo anaweza pia akapata hayo madhara. Ulemavu wa macho kwa wagonjwa wa kisukari unaweza ukawapata wote wenye aina ya kwanza na aina ya pili.
Dokta, tayari mgonjwa na kisukari, anaweza nini kinatokea mpaka anapata huu ulemavu wa macho kwa kile kisukari ambacho anacho?
Naam. Kwa kwenda moja kwa moja kuzungumza madhara ya kisukari kwenye pazia la nyuma ya jicho au retina, lazima tujue kwamba sukari inapokuwa imeongezeka kwenye damu inaumiza vimishipa vidogo vya damu. Mishipa midogo ya damu inaumia, na ile mishipa midogo ya damu ikiumia, wakati mwingine inaziba. Kwa hiyo ikiziba, ile sehemu ambayo ilikuwa inapata damu kupitia kwenye huo mshipa ulioziba, maana yake inakosa damu. Ikikosa damu inakuwa kama imekauka, inaanza kuhangaika kutafuta damu. Na wakati mwingine kinachotokea, ikihangaika kwa muda mrefu inasababisha mwili unatengeneza mishipa mingine ya damu ambayo inakuwa inajiotea yenyewe sasa, kwa sababu imeota kwa sababu ya crisis, inaitwa crisis kizungu, yani kumetokea shida inapelekea mishipa inaota kwa haraka. Ile mishipa ikiota kwa haraka,
Lakini dokta, kabla hujaendelea, sukari kwenye damu ya mwanadamu inaweza ikashuka au ikapanda. Hili tatizo ambalo umelizungumza huwa linatokea wakati sukari imepanda au imeshuka?
kuna mambo makubwa matatu ya msingi sana kuangalia mpaka mtu akapata huo ugonjwa wa nyuma wa pazia ya jicho. Jambo la kwanza, kama mgonjwa atashindwa kudhibiti sukari yake ikawa iko juu, hiyo inapelekea vile mishipa vipate madhara. Lakini jambo la pili, mgonjwa anavyokaa na ugonjwa wa kisukari kwa muda mrefu, hata kama sukari yake ameidhibiti iko mahali pazuri, uwezekano wa kupata madhara pia unakuwa unakuwepo. Lakini jambo la tatu, mgonjwa ambaye ana pia tatizo la shinikizo la damu, tunaita pressure, uwezekano wa kupata madhara unakuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo shinikizo la damu na ugonjwa wa kisukari vinasaidiana kuumiza vimishipa vidogo kama unavyoona mtazamaji. Hii ni mishipa ya damu ambayo inapatikana kwenye lile pazia la nyuma ya jicho. Na hii mishipa ya damu ndiyo inayopata madhara. Na kwa mfano kwenye picha hii unavyoona, hii ni sehemu ya mishipa ya damu. Naona hapa mshipa huu ni kama uliziba. Baada ya kuziba, hii damu ambayo ilitakiwa ipite imepasua ule mshipa. Kwa hiyo damu imemwagika, unaona imemwagika hapa, imemwagika hapa, imemwagika hapa. Hiyo tunaona ni damu imemwagika katika sehemu ya pazia ile. Na hiyo shida ikiendelea, kama unavyoona hapa damu imeshindwa kupita, damu imejaa hapa. Mwisho wa siku nakuta hii damu inapasuka. Hivi hapo unavyoona vimishipa vidogo vidogo viko kama vimesambaa kama jani hivi. Hivi ni vimishipa vingine vimeota ambavyo sio vimishipa sahihi. Vikiota hivi ndio vinamwaga damu, vinapasuka, vinamwaga damu sehemu ya ndani ya jicho, hasa kwenye lile pazia. Pazia linakuwa limeathirika.
Mara nyingi haya tunayaona kwa mgonjwa ambaye ameshindwa kudhibiti sukari yake vizuri, lakini kwa mgonjwa ambaye amekaa na kisukari kwa muda mrefu. Ulivyouliza, mara nyingi inashuka kwa sababu ya matumizi ya dawa. Unajua kutumia dawa za sukari, unaweza ukatumia dawa ukashangaa imeshusha sukari, imeshuka imekwenda chini ya kiwango. Na ndio maana matibabu ya kisukari yana changamoto yake. Unatumia dawa sukari inashuka, unatumia dawa inashuka inapitiliza. Lakini hiyo peke yake haiwezi kusababisha haya matatizo. Matatizo yanasababishwa sukari imekuwa nyingi, mgonjwa amekuwa nayo muda mrefu, au mgonjwa ana pia na tatizo la pressure. Kwa pamoja vinasaidiana kuumiza sehemu ya ndani ya jicho.
Mtazamaji, inawezekana ugonjwa wa kisukari ukawa unaofahamu katika sura hiyo ambayo unaifahamu, lakini kumbe ina uwezo mkubwa kuweza kuharibu jicho la mgonjwa wa ugonjwa huu wa kisukari. Nirudi tena kwako dokta. Ugonjwa huu wa kisukari tayari mtu anao, kama we ni mtoto au mtu mzima, inachukua muda gani mpaka kuja kupata upofu wa macho?
Tafiti zinaonesha kama nilivyozungumza awali, kwa wagonjwa ambao wamepata kisukari cha utotoni chini ya miaka 10, mabadiliko haya au madhara hao yanakuwa bado hayajaanza kuonekana, lakini baada ya hapo yanaweza kuanza kuonekana kulingana na sababu zile. Umedhibiti sukari yako vizuri, sababu zile zinaweza zikaharakisha mashida hayo kutokea. Lakini kwa watu wazima, watu ambao wana sukari yao ya muda mrefu, tafiti zinaonesha tangu mtu ameanza kupata tatizo la kisukari inachukua takriban miaka 5 ya mtu kuanza kuumwa ugonjwa wa sukari, tayari madhara yanaanza kuonekana kwenye macho. Na hii ni changamoto kwa sababu mtu mwingine anakuja kwetu sio kwamba ndo ameumwa sukari siku hiyo. Unakuta ameumwa sukari na miaka yake 5, 10, hajitambui. Anapata shida ndo anakuja tunagundua na kisukari. Kumbe amekuwa na shida ya sukari miaka 10. Kwa hiyo wengi wanakuja wakiwa tayari wana madhara. Lakini tangu mtu anaanza kupata kisukari mpaka madhara yanaanza kuonekana, tafiti zinaonesha takriban miaka 5 tayari. Mtu anavyokaa na ugonjwa wa sukari muda mrefu, madhara yake yanakuwa yako wazi. Ndio maana mimi nikiangalia macho ya mtu kwa ndani, hata kama hajaniambia ana tatizo la kisukari, naweza nikamwambia kapime sukari yako, kwa sababu kuna kitu tu lazima nitakiona kwenye macho. Na mara nyingine tumegundua hivyo, mtu anakuja ana tatizo la macho, tunamwangalia ndani ya jicho, tunagundua madhara yapo, hata kama yeye alikuwa hajui kama ana tatizo la kisukari.
Sasa kwa wagonjwa wa kisukari unawashauri nini? Kuna haja pia kwenda kuangalia afya zao za macho?
Ushauri mzuri unatokana na ukweli kwamba matatizo magumu tulionayo leo ni kwa sababu tuliyaahirisha jana. Kwa hiyo watu wajenge tabia kwanza ya kujua afya zao kwa maana ya kisukari. Lakini ukishagundulika una tatizo la kisukari, ni muhimu ukamuona daktari wa macho ili aangalie macho yako, kwa sababu kama tunavyoweza kuona kwenye picha, kama mgonjwa hatawahi kuja kwetu au tatizo lile halitagundulika mapema, unaona ile damu inaweza ikamwagika sehemu ya ndani ikafanya hili jicho lishindwe kuona, na ikiendelea unaona ule uteute wetu, ule ute niliosema wa ndani kabisa ya jicho unakuwa umejaa damu, damu inamwagika kule ndani, kunaharibika. Wakati mwingine sehemu ya katikati ya kuonea inajaa, na ukiangalia kwenye picha kama hii ambayo ni kipimo ambacho hata hapa tunacho sisi, ndani kabisa hii ndio nyama ya kuta, wa ni maji, hii ni damu imemwagika, iko ndani ya ukuta, ule ukuta, ile pazia lile limejaa damu kwa ndani. Haya madhara yote yakiendelea yanapelekea unakuta hii ni kama vikamba kamba, ile damu inaganda inatengeneza vikamba, vinaweza vikabandua jicho lile, pazia likabanduka, pazia likabanduka likaachana na nyama nyingine, na hapo ndipo unakuta mtu anapata ulemavu wa macho. Wagonjwa ambao wanajitambua kwamba wana ugonjwa wa kisukari wanapaswa kiutaratibu kabisa, kila mwaka mara moja unaenda kwa daktari bingwa wa macho, anachunguza macho yako kitaalamu kuona kama yanapata madhara tayari au madhara yale yamefikia hatua gani. Anapokuja kwetu tukimgundua kwamba tayari sukari imemuumiza kwa kiwango fulani, huwa kunakuwa na matibabu ambayo yanatusaidia kumwezesha mgonjwa asipate ulemavu. Matibabu ya magonjwa ya namna hii lengo lake sio kutibu kabisa jicho, kwa sababu jicho tatizo kubwa ni kisukari. Lengo la matibabu ni kuzuia mtu asipofuke, ni kuona kwamba yale macho hatafika sehemu ya kazima au yakashindwa kuona kabisa sehemu ya katikati. Ndio maana kama inavyoonekana kwenye picha yetu hapa, jicho au pazia ambalo tayari limeshatibiwa kwa njia ya mionzi, Unavyoona vitundu hivi vidogo vidogo hapa, hii ni mionzi ambayo imelenga kuua vile vimishipa vya damu ambavyo vilikuwa vimeotea huku vilivyokuwa vinamwaga damu. Sehemu ya katikati kabisa ya kuonea huwa mara nyingi tunaiacha kwa sababu ndio inapelekea mtu aweze kuona. Kwa hiyo jicho tunalitibu kuzuia sehemu ya katikati hii isije ikafunga, kwa sababu ikifunga mtu anakuwa hawezi kuona. Na hili kama unavyoona picha hii nyingine, hili ni jicho ambalo lilishatibiwa muda mrefu. Unaona tulishatibu huku pembeni kote, sehemu ya katikati ambayo inampelekea mtu aendelee kuona vizuri bado imebaki haijatibiwa.
Mtazamaji wa ITV, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, kipindi ni Afya ya Jamii. Mimi ni Othman Suleiman, niko na Dr. Cyprian Ntomoka kutoka hospitali ya CCBRT, ni daktari bingwa wa magonjwa ya macho. Dokta, umezungumzia kuhusiana na swala la matibabu hapa na ukasema kuna matibabu ya mionzi. Nimepata maswali mawili hapa. La kwanza, mionzi hii inapigwaje kwa mgonjwa? Lakini pili, mbali na hii mionzi, kuna tiba gani nyingine ambayo mtu anaweza akaipata mwenye tatizo hili?
Matibabu ya kutumia mionzi, kuna mashine maalum ambayo mgonjwa anatakiwa akae kama tunavyowapima. Nafikiri kama umewahi kufika hospitali unajua tunavyopima wagonjwa. Anakaa tu kwenye mashine, anawekewa matone ya ganzi au wakati mwingine tunatumia ganzi, anakaa na ile mionzi ni maalum. Hatufanyi upasuaji, hatukati kuingia kwenye jicho, hapana. Anakaa tu kwenye mashine, tuna kitaalamu ndo tunapeleka ile mionzi mahali tunapotaka, tukilenga ile mishipa ya damu ambayo mara nyingi inakuwa imevuja. Lakini kuna namna nyingine ambayo tunaitumia siku za hivi karibuni, nayo ni ya sindano. Kuna sindano, kuna dawa fulani ambayo kitaalamu tunaita Avastin. Kwa hapa kwetu Tanzania ndio inapatikana, ambayo na yenyewe tunachoma sindano kwenye jicho. Watu wakisikia kuchoma sindano kwenye jicho wanakuwa wadogo, wanajiuliza, hey, jicho dogo hivi unachomaje sindano? Lakini kuna sindano tunachoma kwenye jicho, na bila shaka wagonjwa wetu wanaweza kazungumzia hili. Sindano tunachoma, ile dawa ikishafika mle ndani inasaidia kukausha damu na kukausha vimishipa vya damu ambavyo vinakuwa vimefika sehemu vinavuja. Kufika sehemu sasa shida imeshakuwa kubwa, tumechoma sindano, tumepiga mionzi, unakuta sasa jicho kule ndani limeshatengeneza vikamba kamba, linataka kama linataka kubanduka, huwa tunafanya operation. Kuna operation zinafanyika, unaingia ndani unasafisha ile damu, unaondoa vikamba kamba. Lakini hii mara nyingi inatokea kwa macho ambayo yameshaumia sana. Ndio maana hatupendi sana watazamaji au wagonjwa au mtu yeyote mwenye tatizo hili afikie hiyo hatua, kwa sababu wakati mwingine kwa uhakika matokeo ya operation yanakuwa sio mazuri sana kwa kiwango cha kusema kwamba unaweza ukarudi ukaona kama zamani. Mara nyingi tunaifanya hii jicho limeshaumia, tunasema angalau tumsaidie mtu aone kitu fulani, lakini ni hatua ya mwisho kabisa ya matibabu, na wakati mwingine unakuta jicho limeumia sana.
Mtazamaji wa ITV, pembeni yangu ninaye mgonjwa wa presha ambaye anapatiwa matibabu hapa CCBRT. Nitazungumza naye mawili matatu ili tuweze kufahamu asili ya ugonjwa wake huu ulianza lini. Mzee, habari za wakati huu?
Nzuri za saizi.
Salama tu.
Habari za kazi?
Nzuri bwana.
Ndio.
Wewe ni mgonjwa wa matatizo haya ya presha ambayo yamesababisha mpaka matatizo ya macho. Hebu waambie watazamaji, ugonjwa huu wa presha lini umekuanza rasmi?
Kwanza mimi tatizo langu, maradhi yangu kwamba maradhi yangu ya sukari, alafu maradhi yalionipata yalionifanya nije hapa CCBRT ni jicho moja la mkono wa kushoto. Lakini sukari mimi nimeanza kuitambua toka 2011.
Na matatizo haya macho yameanza rasmi lini?
Haya matatizo ya macho nimeanza kuyagundua mwaka jana 2007 mwezi wa 4. Ndipo nilipoona jicho langu lina kama kitu hivi kinazunguka ndani ya jicho. Nikaona ni vyema niwahi huku kwa wataalamu ili wanicheki nijue tatizo nini hili jicho.
Aha. Mara baada ya kufika hapa, wataalamu walikushauri nini? Nini ambacho walikufanyia?
Walinifanyia vipimo, nimeingia kwenye kusoma, nimekwenda kwenye dawa, nimekwenda kwa dokta, wakanicheki. Baada ya kunicheki wakagundua tatizo langu. Wakaniambia, bwana, tatizo lako jicho lako lina damu na hili huku lina pressure ya macho. Kwa hiyo kinachotakiwa hivi sasa matibabu yako upigwe sindano. Kwa hiyo nikaandikiwa sindano. Niliandikiwa sindano 3. Nikapiga sindano ya kwanza kwa mwezi mmoja. Nikarudi mwezi wa pili nikapiga sindano ya pili.
Na hizi sindano wanakuchomea sehemu gani?
Kwenye jicho, ndani ya jicho.
Lakini wakati umechoma zile sindano mbili za mwanzo, hali yako ilikuwaje?
Mpaka hivi sasa, kwa sababu tatizo jicho, tatizo lake mimi sioni mbali.
Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado hali yangu halijakuwa kwenye hali nzuri.
Hali nzuri. Wewe ni miongoni mwa wagonjwa ambao mliwahi kuja kuangaliwa afya zenu na kugundulika hili tatizo mapema. Unawashauri nini wagonjwa kama wewe ambao wako majumbani sasa hivi?
Nawaambia wagonjwa wenzangu mlioko majumbani huko, msiwe mnakaa tu kutumia mizizi, sijui mnakwenda kuchuma mibaazi. Hiyo haisaidii. Mje kwa wataalamu wacheki tatizo lako. Kama una tatizo basi dokta atakufanyia matibabu. Kama hukupona basi ni Mungu mwenyewe, utarudi kutumia mitishamba yako nyumbani.
Dokta, mgonjwa tayari ameshafika mwenye kisukari, amekuja kwako kwa ajili ya kupimwa jicho lake na kuona matatizo. Kitaalamu, ili tatizo unaligunduaje kupitia hivi vipimo vyenu na nini ambacho mnakiona
Naam, Othman, kama nilivyosema awali, wagonjwa wote wa kisukari wanatakiwa wapime macho yao angalau mara moja kila mwaka.
kwa mwaka?
Hata kama macho yako unaona vizuri, mara moja. Na tunapokuwa tunapima kama inavyoonekana hapa kwenye picha, tunapopima kwanza tunamwekea mgonjwa dawa, inapanua ile mboni ya jicho. Ni ile sehemu nyeusi ambayo unaiona kwenye jicho la mtu, sasa tunaipanua ili tuweze kuona kwa ndani. Hiki unachokiona ndani ndo ile retina, ndo ile pazia. Sasa sisi tunaweza tukaliona kwa kukuchunguza kitaalamu. Kwa mfano kama huyu mgonjwa hapa, kama kungekuwa na damu imemwagika, tungeweza kuiona, na tukiiona mapema basi ndo tunaanza matibabu.
Dokta, wakati mwingine hata katika shughuli za kawaida mtu anaweza akajigonga hivi jichoni. Nini ambacho kinaathirika sehemu kama hiyo?
Akijigonga jichoni unaweza ukaathirika sehemu ya mbele. Kwa mfano hivi tunavyoona hii picha imelenga kuonesha retina. Lakini wakati mwingine ukijigonga kawaida tunaweza kukuta sehemu huku ndo kumevuja damu, au sehemu ya mbele damu imevuja, au wakati mwingine unakuta viungo vyote vya ndani viko salama, ni sehemu tu ya nje ndio imeumia. Lakini katika wagonjwa wa kisukari mara nyingi sehemu tunayoiogopa sana inayoumia ni huku kwa ndani ya jicho kabisa.
Labda dokta, kwa faida ya mtazamaji, hebu tufafanulie machozi yanatoka, yani yanatoka sehemu gani ya jicho?
Machozi kwanza kazi yake lazima ujue ni kulainisha jicho. Machozi huwa yanatoka katikati ya hiyo goroli la jicho na vifuniko vya jicho. Kuna sehemu fulani ambapo kuna tunaziita glands, kuna nyumba ambazo huwa zinakuwa zinatengeneza hayo machozi. Kwa sababu lengo lake sio kuingia ndani ya jicho, ni kulainisha sehemu ya nje ya lile goroli lile ili liweze kuona vizuri.
Tayari umeshatuambia kwamba kazi ya machozi ni kulainisha ile gololi ya jicho, lakini sasa kwa nini mtu anapolia ndo machozi huwa yanatoka?
Machozi yanaweza katoka kwa wingi katika mazingira fulani. Kawaida kuna machozi ya kawaida ambayo yanalainisha jicho, yanatoka muda wowote. Sasa kuna mazingira kama ya hisia. Hisia zinaweza zikapelekea machozi yakaongezeka, au mtu akiingiliwa na kimdudu kwenye jicho, au kama jicho linaumwa magonjwa mbalimbali, machozi yanaongezeka. Ukiingia kimdudu kwenye jicho, machozi yanakuja mengi, yajaribu kukiondoa kile kimdudu. Kwa hiyo kuna vitu vinaweza vikapelekea machozi yakaongezeka kwenye jicho, lakini kawaida huwa kuna machozi ya kawaida kabisa ambayo yanalainisha jicho na yapo kila wakati.
Mtazamaji wa ITV, huyo ni Dr. Cyprian Ntomoka ambaye ni daktari bingwa wa macho kutoka hospitali ya CCBRT iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Ametueleza mengi siku ya leo katika tatizo hili la ugonjwa wa kisukari na namna ambavyo unaweza ukamletea mtu upofu katika macho yake. Mengi ametufahamisha na mengi tumemwelewa. Kilichobaki mimi na wewe ni kujenga utamaduni wa kwenda kuangalia afya zetu mara kwa mara ili ugonjwa ukigundulika mapema, hata wataalamu wanatuambia matibabu yake pia ni rahisi. Nikushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki kila juma. Mimi naitwa Othman Suleiman ambaye ndiye nilikuwa mwenyeji wako studioni. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, asanteni na kwaherini. Kaa tayari kwa ajili ya kutazama dondoo ya wiki hii.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.